Niko katika shirika moja linaitwa Idena, nimo ndani yake mimi. Kama mnasikia Idena leo iko Idena, inasimama Idena, wallahi namuapa Mungu nimefunga, ni nyie wanawake, ni nyinyi wanawake. Jamani, juzi juzi hapa tukuitisha kongamano kumarkazi, nani alikuwa? Si mlikuwa? Hakuna mwenye alikuwa mlile kongamano, mlikuwepo eh? Semesheni ukweli, wanaume walikuwa ni wangapi? Wallahi hawakufika 10, 10 hawakufika, lakini sale ilikuwa imejazwa na wanani? Na nyinyi wanawake. Tuliomba misaada mbalimbali, misaada mbalimbali tuliomba. Pametokea mwanamke akajitolea rulo 80 za sanda. Mwanamke hivi rulo 80 za sanda zitazika watu wangapi? Rulo moja nazika watu wanne, 80 itazika watu wangapi? Sio maiti 300 na wanawake. Meshaona haya, sijui biro na nini na vitu gani, unaona ile biro na nini, amejitokeza mwanamke amelipa biro miaka hii miwili. Kumbe wema uendelee, fanyeni wema jamani. Hey, endelezeni kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum. Ya Rasulallah, waambie umma wafanye kazi, hakika atakayeiona yale mnayoyafanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake hivi sasa jamani, eleweni ya kwamba nachokikusudia sasa ni hichi. Eleweni ya kwamba kina mama hivi sasa, wallahi mwendo mnaubebelea Uislamu hivi. Sisi ni maneno, tutatukanana mitandao, maulidi haramu, elelelelele, huyu naye aseme, huyu naye kule Tanzania aseme, huyu wa Rumonge naye atukane, basi. Lakini ikifika wakati wa utendaji wa kazi, misaada na nini, tunawatafuta wanawake, tunawatafuta wanawake. Wallahi ndo hali hiyo. Kumbe mama zangu, kama alivyosema Mheshimiwa Sheikh Fadhili hapa, jamani, fanyeni kazi. Haya mnayoyafanya haya, siona hii picha hii, unaiona hii picha hii? Mwenyezi Mungu anasema nini ndani ya Qur'an? Allah anasema wa anna sayakum sawfa yura. Haya mnayoyafanya haya, hii picha hii, michele, maharage, sabuni, mawese, nini, wallahi Mungu atakuleteeni picha yake siku ya Kiyama hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Fanyeni kazi kina mama, wala msijali yenye kusema, tumikeni, Mungu ndo atakulipeni sawa na yale ambayo mnayoyatumika. Jambo la pili, jamani, huu ni undugu mnaofanya huu. Hivi hao watoto mayatima hao maskini ya Mungu, utakutana hawana baba hawana mama, leo mmejitolea michele, wanaikaa wanakula. Hivi unafikiri wewe uliyetoa mfuko mmoja wa maharage haya ya joni mawese na nini, Mungu atakuacha hivi hivi? Wallahi haiwezekani, haiwezekani hata siku moja. Mungu atakunusuru katika njia usizozijua wewe. Mungu atakuletea nusa, iwe itakavyokuwa tu, haiwezekani. Acha nikupeni hadithi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu liyatama fil jannati hakadha. Mtume anasema mimi mtume wa Mungu na yule ambaye anayemgarantire yatima, yule ambaye anayemlishiza yatima, anaondoa matatizo ya yatima, mimi na yeye fil jannati hakadha, wa ashara bisababataihi, mimi na yeye siku ya Kiyama tutakuwa pamoja peponi. Tizama Waislamu, mchele, maharage, mafuta, sabuni, nini, kila kitu, lakini mtume anakwambia mimi na huyu aliyefanya hivi, mimi na yeye peponi tutakuwa pamoja. Jamani, ni fadhila ndogo hizo. Kuwa na mtume peponi unafikiri ni kitu cha mchezo?
Unafikiri ni kawaida? Kumbe maskini ya Mungu leo nakuambisheni ukweli, mimi niko maasosiasio mengi ya kidini nayajua na nayaona. Kuna baadhi ya watu Mungu awaongoze, wao ndo wanalelewa na mayatima. Ana nyumba Kibenga kupitia mayatima, ana nyumba Kanyosha kupitia mayatima, ana gari safi ya milioni 80 kupitia mayatima hawa. Umeshasikia bana, anakula vizuri samaki makokee nini kupitia hawa. Hivi unafikiri Mungu atakuacha? Na ndio maana unakutana mapararize yanakuwa ni mengi, madiabeti mengi, mavitu gani mengi, mamitihani haya. Unakutana mtu miaka fulani tayari anaanza kuwa hivi na nini hivi, vitu kama hivyo. Na wewe mwenye kuwanusuru, jamani, Mungu hatokuacha, atakupa nusra kwa njia ambayo